Mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Bana, issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inahusu msanii Harmonize kuondoka WCB. Bana, watu wengi wamekuwa wakiposti sana kwenye kurasa zao za Instagram. Kuna vitu vingi vimeweza kupostiwa, na leo ningependa nikudondoshee, kuna posti fulani mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Ray C ameiposti picha fulani akiwa Diamond pamoja na Harmonize. Bana, kuna kitu pale alikiongea kwamba hii wanatafuta kiki WCB kwa sababu Harmonize na Diamondplatnumz ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo ningependa kukuletea hichi kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na ingekuwa vizuri sana ningewadondoshea kitu gani ambacho Ray C ameweza kukipost katika ukurasa wake wa Instagram. Bana, kama inavyojulikana kwamba juzi juzi hapa imekuwa kuna kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na si chengine ni hiki ambacho kinahusu WCB pamoja na Harmonize. Bana, leo Ray C ameweza kuposti picha mbili ambazo zinamuonyesha Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, lakini katika posti hizi zote Ray C aliweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao umewashtua kidogo mashabiki, kwa sababu ni ujumbe ambao unaonyesha kama Harmonize na Diamondplatnumz wanatafuta kiki kuondoka WCB kwa Harmonize, yani ni kiki tu. Ningependa kukudokezea kitu ambacho ameweza kukiposti Ray C hapa. Ameandika hivi katika posti hii hapa, ameandika hivi: nawaita motherfucking mafiazi, afu akaweka alama fulani ya moto, alafu kama alama ya tano fulani hivi, afu akaweka konki alama fulani kama ya msuli, au sio? Afu akaweka kopa fulani hivi, na akaendelea kusema kwamba wanachokifanya sasa ni kikubwa mno kwa nchi yetu, mkiwa na akili za kina Ndumila Kuwili na kina Madenge pembeni kina Pimbi hamtaelewa kamwe, ila mkiwa na akili zenu za kuzaliwa basi mtaelewa kuwa hawa wawili wanachokifanya ni kupeperusha bendera moja tu, nayo ni Tanzania. Akaweka alama fulani hivi, alafu akaandika ndani ya mabano akaandika Tanzania, na akaweka sana alama kama tano hivi za mshangao. Kama wewe ni Mbongo, alafu akaweka nani bendera ya Tanzania, alafu akasema kama wewe ni Mbongo halisi kwenye damu utaielewa. Nimemaliza. Bana, mfuatiliaji wa Top Level TZ, kuna picha ambayo ina trendi katika mitandao ya kijamii ambayo aliposti mwanamuziki Harmonize, na watu wengi sana waliweza kucomment kwenye ile picha, kwa nini Harmonize bado unavaa mikufu ya WCB? Kuna baadhi ya mashabiki waliweza kuandika komenti zao pale, wakakomenti na kumpa ushauri nini aachane kuvaa na mikufu ya WCB. Bana, wakati napitia leo kuna sehemu moja hivi nimeona kwamba ni mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni kudokezee na wewe. Bana, Harmonize ameweza kuchongesha cheni yake mwenyewe na kuita Konde Gang. Amefanya kitu ambacho watu walikuwa hawafikirii kama kitatokea, Harmonize kubadilisha cheni ya shingoni na kuvaa cheni ambayo imeitwa Konde Gang. Bana, mfuatiliaji wa Top Level TZ, ili kukupa update hizi endelea kuwa nasi hapa hapa ndani ya Top Level TZ na utapata update nyingi sana ambazo tunaziachia kwa wakati. Usisahau kusubscribe, kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Asante.